Sifa. Tunaanza na kuabudu. Tuanze pamoja. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Ndiye mponya wetu, huyu Yesu. Yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu, ajua shida zetu. Aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Hebu turudie chorus. Ajua shida zetu. Aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Yesu peke yake ndiye rafiki wa kweli. Yeye anajua shida zetu. Tukamwangalie, tukapeane shida zetu kwake, tukamwangalie peke yake, yeye ndiye anaweza kila kitu yoyote ambacho unapitia. Angalia Yesu. Maisha yote unayopitia, angalia huyu Yesu. Yeye ndiye ako na suluhisho. Yeye ndiye mnyenyekevu wa kutazamwa, wa kufuatwa, wa kuangalia. Yesu peke yake, yeye ndiye mwalimu, yeye ndiyo kila kitu. Tukamwangalie, tukamwandame kila saa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tukapigie Bwana makofi tukaweze kumwabudu kwa sifa. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza,
Haleluya. Basi ninakaribisha katika ibada hii ya leo ambayo unaipata kutoka Gospel Alive Church hapa Kasarani Mwiki. Tunakupenda mahali ulipo, mahali unaungana nasi kutizama. Karibu sana. Tulia hapo tunapoendelea. Nataka tufungue maandiko katika kitabu cha kwanza cha Biblia. Kitabu cha kwanza cha Biblia ndiyo tunapata andiko letu la leo, na nilianza la wiki iliyopita kukuonyesha jinsi utakavyojenga maisha yako tena na kazi yako tena, jinsi utakavyojenga, hatua ambazo ukichukua na ukizifuata ni muhimu sana kukuwezesha kuinuka kutoka mahali ulikuwa ukaenda kiwango kingine. Na ndiyo mambo tunayoongea hata leo. Niliongea hatua ya kwanza, niliongea wiki iliyopita, na wale mlitufuata, na hata katikati ya wiki watu mliendelea kuona, na Bwana awabariki, na ulipata hatua ya kwanza. Hatua ya pili ndiyo ninaongea leo. Nafikiria nitaongea tu hiyo ya pili, imetosha kwa leo, kwa ule muda tuko nao. Wiki ingine nitaongea ya tatu. Ukitaka kujenga tena, nilikuonyesha watu wale walijenga tena. Nehemia alijenga Yerusalemu tena. So si mara ya kwanza mambo ikaenda watu husema nini, inakaa ni kama imesambaratika. Hata kama haijasambaratika, kuna kitu ilikuwa inainuka ikarudi ikasimama, ama ikasambaratika ama ikasimama. Kuna njia ya kujenga tena. Yerusalemu ilikuwa katika hiyo hali na Nehemia ilibidi wajenge tena. Kwa hivyo unaweza jenga tena, unaweza jenga tena. Tunaongea kiroho, unaweza kuwa ulienda kiwango ambacho si pale ulitarajia uwe kwa sasa. Unaweza jenga tena, inamaanisha unaweza inuka tena, unaweza jenga tena kibiashara, unaweza jenga tena kazi zako, unaweza jenga tena. Kwa hivyo hatua hizi ninakuletea ni hatua zitakazokuwezesha kuweza kujenga kwa haraka. Wajua Mungu anatenda, lakini pia ametupatia njia ama hatua ambazo tukizifuata unapata kufaulu hata zaidi. Na leo tunaona hatua ya pili. Hatua ya pili ni kumuhusisha Mungu. Mungu kwanza, wacha nitumie hivyo, kumuhusisha Mungu kwanza. Maana kumuhusisha Mungu ni kwamba katika kila hatua unayopiga, maana hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu inatakiwa iwe. Unaanza na Mungu, unaendelea na Mungu, unamaliza na Mungu. Hivyo ndivyo utakiwa iwe. Unaanza na Mungu, Mungu ako mwanzo, Mungu ako katika kuendelea, katikati ya safari, na Mungu hata ukimalizia, Mungu ako na wewe, unakuwa na yeye. So unatakiwa uanze pia ukiwa umemuhusisha mwanzo. Hebu tusome. Ninataka kusoma kifungu cha kwanza, Mwanzo mlango wa kwanza, Na ninasoma haya ya kwanza ama kifungu cha kwanza. Inasemaje? Mwanzo mlango wa kwanza ndio mstari wa kwanza kabisa katika Biblia. Na ninajua wasomi wa Biblia kifungu hiki unakielewa, lakini nakitumia katika kukufundisha jinsi utakavyojenga tena na ufaulu kwa haraka. Inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Huo ndio mstari ninataka kwanza utizame. Hapo mwanzo Mungu. Unapopanga kuanza kuinuka tena, watu wengi wamekuwa na mazoea kuingia kwa mambo bila kujali Mungu ako wapi kwa mambo yao. Watu wanaweza ongea kujenga miradi, lakini unashangaa Mungu ako wapi? Watu unaweza kuwa hata pesa uko nazo za kufanya ule mradi, uko na kila kitu cha kuanza, lakini Mungu anapokosekana, mpendwa, kuna shida. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Nataka tu uchukue hayo maneno matatu, ni mawili, matatu anyway. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo wako, mwanzo wa chochote unachokusudia kufanya, hatua unayotaka kuchukua, mawazo na mipango unayopanga kuanza kutekeleza, Mungu. Na hapa hatuongei tu kwa maana nimeona katika maeneo tumezoea, nimeona ni kama saa ingine tunafanya ni kama mazoea ya Mungu, lakini hatumuhusishi inavyostahili. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Mpendwa, haijalishi wewe uko na uwezo wa kiwango gani, Mungu akakosekana, yote ni bure. Hapo mwanzo Mungu. Safari yako ya maisha kabla ya chochote hakijakuwa duniani. Ukisoma huo Mwanzo mlango wa kwanza, hakuna chochote duniani, ni giza tu limejaa. Hapo mwanzo Mungu. Maana Mungu anapohusika, ndiyo Biblia yetu. Unasema unaamini katika Biblia na huwa uweki Mungu kwanza. Biblia yenyewe mwanzo wake Mungu. Wakati dunia haina chochote, Mungu. Sitaki kufundisha theolojia, lakini hapa hicho kifungu si ndio mahali Mungu aliumba ulimwengu na mbingu. Mbingu zilikuweko. Ninaweza anza kukufundisha theolojia, lakini si hiyo nimekuja kufanya. Maana ukisoma hapa mwanzo anaongea pale, si hapo ndio mbingu iliumbiwa. Hapa anakupatia habari ya kile kilifanyika nyuma. Dunia iliumbwa awali na giza likajaa, maji ikafunika. Sijui kama kulikuwa mafuriko baada ya Mungu kuumba. Ukiendelea mstari wa pili, giza ikaingia. Maana ninasema kwa nini hivi? Mungu alipobariki Abrahamu, wale mnajua Kizungu na unajua kuinterpret maandiko kulingana na context. Aliambia Mungu akawabariki akasema kwa Kiingereza, wacha niseme, be fruitful and multiply and fill, replenish. Replenish, tuna replenish. Uki replenish kitu, wacha nitumie maneno maana Kiswahili inanipotea. Kureplenish ni kama chakula chako kimeisha alafu unajaza tena. Yeah, so hiyo ndio replenishing. Mtungi wako wa gazi ulikuwa, alafu ukaisha gas, ndio unasema una replenish. Unaona, inamaanisha kuna kitu ilikuweko Alafu sasa wewe ni wa kurudisha tena, kujaza tena. So Mungu anapoambia replenish, ni kama kwa Kiingereza anamaanisha kulikuwa na vitu duniani na meaning verse 1 na verse 2 ni miaka maelfu na maelfu. Ungekuwa klasi yetu ningekufundisha, lakini wacha tuachie hapo. Kati ya verse 1 na verse 2 kuna miaka na maelfu na maelfu imepita, sijui ni maelfu ama mamilioni. Ndio akarudisha order akasema replenish, jaza tena. So wacha turudi, anasema hapo mwanzo Mungu. Katika unasoma mstari wa pili na kuonyesha dunia ikawa giza, maji ikafunika, giza likawa kila mahali. Mungu anapoingia mwanzo wa chochote, hata kama giza limetanda, hata kama hakuna tumaini, Mungu anapoingia mwanzo, hata kama hakuna uwezekano wa kufufuka tena. Ninakumbuka Mungu akaambia Ezekieli, nabii Ezekieli akampeleka katika bonde bonde ambalo limejaa mifupa, na mifupa ni mikavu mno, mikavu kabisa. Akauliza mwanadamu, hii mifupa inaweza ishi tena? Meaning ilikuwa inaishi na ikafa, sasa ni mifupa. Ezekiel akawa na hekima ya kiungu akasema, Mungu wewe ni wewe, Mungu wewe unajua, Mungu wewe. Na hiyo ndio ninakuletea kuhusisha Mungu katika mwanzo ya kujenga kwako, katika mwanzo wa kuanza kazi yako, katika mwanzo wako wa chochote. Hapo mwanzo Mungu. Ezekiel akamwambia Mungu, hiyo ni Ezekiel 37, Mungu wewe unajua. Meaning Mungu katika mifupa inayokaa mikavu, mimi sijui kama kuna uwezo wa kufufuka, inakuhusu wewe Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Na Mungu akamwambia vile atafanya na mifupa ikaishi tena. Mungu anaposhuka, hata mifupa ikiwa ni kavu kabisa, haina chochote, imeanza hata kuoza, Mungu anapoingia ina uwezo wa kuishi tena. Hapo mwanzo weka Mungu. Haleluya. Ya, unaweza sema nitainuka, nitaanza tena, nitajipanguza. Hiyo ni shetani. Shetani ndiye ako na mawazo ya hiyo, yeye atainuka. Unataka nikuonyeshe? Katika Biblia shetani alisema, ndiye akaangushwa, alikuwa mbingu za juu, na ndio ule ulimwengu alilete shida. Wacha nieleze kidogo. Mungu alipoumba ulimwengu, si hiyo Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Mungu alikuwa ameumba dunia mwisho na makerubi na maserafi zikawa mbinguni, na shetani alikuwa mmoja wao. Alafu aliposema nitainuka, yani mimi nitainuka, vile wewe uko na hiyo tabia sana. Mungu hayuko katika mipango yako. Wewe unasema tu vile wewe utainuka, na wewe utaenda, na wewe ufanye, na wewe na wewe, ni wewe ni wewe, na ndio sababu unakosea. Unakuta umeenda hatua kadhaa, unakuta huwezi enda tena na hujui njia. Ulihitaji Mungu ambaye anajua njia. Hapo mwanzo Mungu. Shetani akaangushwa aliposema nitainuka, nitasimama, nitafanya mimi, nitakuwa kama Mungu, nitafanya. Wajua wanadamu wako na hii tabia, na ni tabia ya kishetani. Mahali unaanza mambo na unaongea ni kama ni wewe tu una uwezo wa kila kitu. Hauna uwezo wa kila kitu. Unahitaji Mungu. Unahitaji Mungu, maana hata ukaanza safari, ninajua hata pesa unaweza kuwa nazo za kuanza kazi yako na kufanya mambo yako, lakini Mungu anapokosekana, wacha nikuonyeshe. Mungu aliumba ya kwamba kwa njia moja utamtegemea yeye na utegemee watu wengine aliyewaumba pia. Hapo mwanzo Mungu alipoingia dunia ikiwa na giza, Mungu alipoingia dunia imechanganyikiwa, shetani alipoangushwa kutoka mbinguni, ninakuonyesha theolojia, Shetani aliangushwa, si hapa mwanzo, hapa alikuwa ameangushwa. Hapa tunasoma hapo mwanzo inatuambia ulimwengu uliokuwepo Mungu alikuwa ameumba, shetani akiwa mbinguni akaangushwa, Lucifer akaanguka dunia, na ndio dunia ikawa na confusion ile tunasoma Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa pili. Dunia ikawa na giza, maana shetani ndio author wa giza, author wa confusion, ndio chanzo cha kuchanganyikiwa, chanzo cha mabaya. So ukiona dunia ikawa ukiwa, inasema na dunia ilikuwa ukiwa. Mungu hakuumba dunia ikiwa ukiwa. Mungu hakuumba dunia ikiwa na giza. Mungu hawezi umba vitu vikiwa aina hiyo. Mungu akiumba vitu, yeye mwenyewe ni nuru. Na ukiona mbinguni tunaambiwa hatutahitaji jua na mwezi, maana Mungu mwenyewe ndiye jua na ndio nuru yetu kule. Kwa hivyo Mungu kama aliumba dunia ilikuwa na nuru. Shetani alipoingia akatupwa kutoka mbinguni, akaleta ile giza ndani yake na dhambi ndani yake, maana Biblia inasema dhambi ilipatikana ndani yake. Ukikosa Mungu ndani yako, then dhambi kuna uwezekano ipatikane ndani yako. Na ndio unaona unafanya dhambi, maana hujali Mungu. Hapo mwanzo Mungu, mwanzo wa mambo yako Mungu, mwanzo wa siku yako Mungu, mwanzo wa hatua zote Mungu, mwanzo wa safari yote unayopiga Mungu. Hapo mwanzo lazima uweke Mungu. Kama utafaulu, Mungu kwanza. Hapo mwanzo Mungu. Mtu anaweza sema amen. Hata taifa letu tunajua sisi ni watu wa kiroho sana. Tunaongea vile sisi ni taifa la kiungu sisi, lakini tunapofanya mambo yetu kama Mungu hahusishwi, sisi si taifa la kiungu. Taifa la kiungu na watu wa kiungu ni watu wanaweka Mungu katika mambo yao hapo mwanzo, si katikati. Wakati shida imeingia ndio unaanza kututajia Mungu sana. Ni wakati hata mambo inaenda vizuri, wakati unapanga budget, wakati mnapanga mipangilio, Mungu anakuwa amehusishwa. Nafasi ya Mungu. Kama Mungu angekuwa anahusishwa, hatungekuwa na wizi wa mali ya umma katika project. Kwa sababu hatuhusishi Mungu. Watu wanaingia mang'ang'ule, kila mtu anachukua kila anaweza chukua, and then miradi iliyokuwa ifaidi wanadamu, ifaidi wananchi, inakuwa ni kufaidi wachache. Maana Mungu hakuhusishwa. Mungu anahusika na raia, Mungu anahusika na wanyonge, Mungu anahusika na kuinua walio chini, maana yeye huinua kutoka mavumbi. Kwa hivyo hata mipango yetu inatakiwa iwe ya aina ya kiungu. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo. Kama utajenga biashara yako tena katika huo mwanzo mpya unaanza, unaweza kuwa mwanzo mwingine ulioisha hukuwa umehusisha Mungu sana. Sasa katika maisha yako anza kuhusisha Mungu, hata kama taifa. Na hii haina ubaya. Wakati shida iliingia, shida inapoingia ndio tunaanza kuitana maombi. Mungu anatakiwa aitwe hata katika mipangilio ya sherehe. Mungu aitwe wakati tunapanga mambo yetu mengine. Mungu hapo mwanzo, Mungu. Wanasiasa wanaenda makanisani wakati wanataka kura. Sasa huwaoni mpaka tena kura zitakapoanza. Maisha yako mwanzo wa kuingia bungeni, hata ukiwa umepita kura, usikuje kutafuta Mungu. Tafuta Mungu hata kila siku unapoanza wiki yako ya kazi ya siasa zako. Hapo mwanzo Mungu. Hatungekuwa na matusi. Mikutano mingine inaongewanga tu, oh, tutafungua mkutano na maombi, maana kwako umezoea. Lakini vitu utafanya baada ya hiyo maombi hakuna Mungu hapo. Unaanza mkutano wa kisiasa na maombi, lakini unaanza kutusi wengine, unaanza kuongea uongo. Kwanza uongo mwenyewe unajua tu unadanganya, na wewe unafikiria watu ni wajinga. Tunaweza detect uongo ukiongea. Ulianza na maombi kwa mkutano and then unaishia ukiambia watu uongo, alafu unatuambia taifa la kiungu.
Unaishia ukitusi wengine, unaishia ukiongea vitu havina maana, unatafuta vitu ambavyo havina maana kwa wanadamu. Hapo mwanzo Mungu. Mpendwa, kama unajenga tena katika safari zako, katika ujenzi wako, katika project zako ama miradi yako, Mungu awe nafasi ya mwanzo. Hapo mwanzo, hatunaongea mwanzo, hapo mwanzo Mungu. Hebu nimalizie tukienda andiko letu la pili, Mithali 16. Kama unaweza fungua Mithali 16 kifungu kile cha 3. Mithali ni kifungu pia tunakijua, tumeongea katika mwanzo wa mambo yote Mungu. Kama unaenda kujenga tena, husisha Mungu. Tunataka kujenga uchumi, vile tulianza kuitana maombi. Tuliitana maombi wakati korona iliingia kwa mataifa, watu wakaitana maombi, tukaitana maombi hata hapa Kenya maombi ilifanywa. Hata wakati tunaanza kufufua Mr. Rice, hata sasa tunapoanza kusema kufufua uchumi tena, itana maombi, tuhusishe Mungu hapo mwanzo, hata mwanzo wa kufufua uchumi, mwanzo huu tuhusishe Mungu. Itana watu wale uliita, hata kama utaita wahubiri wengine wakuja, hata kama ni State House wata address taifa ya kwamba we are launching, tunaanzisha kitu, tunaanzisha kujenga uchumi, tunaanzisha. Tuite Mungu hata katika mwanzo wa kujenga tena, hapo mwanzo Mungu, na ndio tutaenda vizuri, tutaenda vizuri. Hatutaanza kufungua uchumi na tunafungua economy. Wanasema kufungua economy wetu, kufungua na kufungua uchumi and then tunafungua uchumi bila kuhusisha Mungu. And then watu wengine walifungua hivyo tena wakaanza kushambuliwa na maambukizi. Hata nasikia hata China tena wameambukizwa 57 ni jana. Na walianza wakawa ni kama wamefaulu. Unapofanya bila Mungu, ukianza mwanzo mwingine mpya, ni maana tunaanza mwanzo mpya ambao utatupeleka level ya kimataifa, level ya juu. Kenya tunaenda level nyingine. Tunaporudi tena, tunarudi tukiwa tumeinuliwa, na tunaporudi maana ni mwanzo mpya. Hapa mwanzo Mungu, tuhusishe Mungu katika kila hatua, tuhusishe Mungu, husisha Mungu, tuweke Mungu kwanza. Haleluya. Namalizia mstari wa 3, Methali mlango wa 16 kifungu cha 3. Sijui kama uko na Kiswahili unisomee karibu hapo.
Inasema,
Methali mlango wa 16 kwa wale mnafungua, ni kifungu haya ya 3 ama kifungu cha 3, inasemaje? Tusomee.
mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Amen. Mkabidhi Bwana kazi zako. Anaongea kuhusu kazi. Kazi. Kama tutajenga tena, tunaongea kazi. Huwezi kaa pale, maana nilisema hatua ya kwanza unaomba kuitana Mungu. Ukishaitana kazi. Na ndiyo sababu tunaomba watu wapate kazi, watu waanzishe kazi, watu wapewe kazi. Kazi, maana Mungu anatarajia kazi. Na hizo kazi unazofanya, kazi yoyote, hata kama ile uko nayo wewe hukupoteza kazi, unaendelea na kazi. Mkabidhi Bwana kazi zako. Inamaanisha Mungu anatarajia umkabidhi kazi zako. Inamaanisha uko na kazi zako. Watoto ukisoma, hiyo ni kazi. Hiyo ndiyo kazi zako. Biashara unayofanya, hiyo ndiyo kazi yako. Kama uko na kadhaa, hizo ni kazi zako. Ukulima unaofanya, hizo ni kazi zako. Kazi ile umeajiriwa, hizo ni kazi zako. Na wale umeajiriana, hiyo ni kazi zako. Hizo kazi zako kama utafaulu, Biblia inatushauri hatua ya pili. Kumbuka ni hatua ya pili ya kujenga na ufaulu haraka. Nakupa hatua ya pili.
Mkabidhi Bwana wapo mwanzo Mungu, unaona Mungu awe mbele hata katika kazi hizo unaenda kufanya. Mkabidhi Bwana kazi zako. Mkabidhi Bwana kazi zako. Ukiamka asubuhi kuenda ofisini, najua unanisikia, na umemkabidhi Bwana asubuhi hiyo hiyo kazi yako inamaanisha umempa yeye, ndiye anafanya vile anataka, anakutumia tu wewe kwa hiyo kazi. Yeye ndiye anatawala, maana umemkabidhi. Yeye ndiye anaongoza kile kitaendelea kwa hiyo kazi, umemkabidhi. Na ndio unaona uzuri wa kumuhusisha Mungu mwanzo. Umemkabidhi. Sidhani kama umemkabidhi Mungu atakuongoza uibe dawa za hospitali. Umeamka asubuhi, wewe ni unahusika na hospitalini, mambo ya madawa, aidha kununua ama kupeana, kugawia watu ma department zingine, and then unaamka asubuhi umemkabidhi Bwana. Unaona kwa nini ufisadi unaingia kwa maofisi? Watu wamekataa kumkabidhi Bwana kazi zao. Watu fitina kazini. Wewe unasengenya, una undermine, sijui unafanya nini, unaongea vibaya kwa mwingine, ndio hata asifikiriwe kupewa promotion. Hiyo Mungu hayuko. Kama ulimkabidhi Bwana kazi, huwezi tafuta promotion kwa kukanyaga wengine na kuwaua na kuwachinja na ulimi ndio wasiinuliwe. Unachinja biashara ya wengine, unasema vile wao ni devil worshiper, na wewe unajua wanabarikiwa tu, unachinja, unaua na wewe unaamuka pia kwa kazi zako. Kama hujamkabidhi Bwana kazi zako, hiyo ndio tabia utafanya. Unaenda unaua biashara za wengine kwa kuongea, kueneza uvumi. Mtu alipewa oda, mmepewa oda na huyu hata anakuanga wa mashetani, ndio wasimpatie hiyo oda. Na unajua si ukweli. Kama ulimkabidhi Bwana kazi zako, utahusika na zako ziinuke pia. Mkabidhi Bwana. Mungu awe kwanza wa kazi zetu. Mkabidhi Bwana kazi zako. Na anasema nini? Na mawazo yako yatathibitika. Napenda translation fulani ya Kiingereza inasema, and your plans will succeed. Yeah, succession, succeeding inakuja ama ukufaulu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mawazo ya kujenga tena, mipangilio ulio nayo, vile umewaza utafanya. Ukimkabidhi Bwana utainuka tena, atafanya ufaulu, atafanya udhibitike. Yale mambo unaenda kufanya, mipango, kazi mpya unayoanza, biashara hiyo unayoenda kufufua, kila kitu, hata kiroho chako, maisha yako ya kiroho, si kiroho chako, ni maisha yako ya kiroho. Ukimkabidhi Bwana maisha yako na hatua, unaamua naanza mwanzo mpya na Mungu. Hii corona ili niliwaambia wengi wamepiga kutu. Kuna watu kabisa walikuwa roho zao sasa ziko na kutu, maana wameingia sasa. Saa hii ninaongea hivi hapa, tuko kwa ibada, yeye badala saa hii kama kanisa ingekuwa labda angekuwa kanisana akichukua mshene, ila ataenda kushinda nayo wiki mzima. So wako na hata sasa amekaa pale, badala abarikiwe ako na amefuruta stool ya maongeo ya mtaani na upuuzi wote wa mtaani inaendelea. Kutu. Kutu. Wanasiasa, korona imewaletea kutu. Ukiona vitu wanafanya na mambo wananchi wanatarajia, unaona ni kama tunaenda njia mbili tofauti. Mwingine ameelekea huku wanasiasa, sisi tunaelekea huku. Sitetei mwanasiasa yote, lakini angalia vitu vinavyofanyika, unajiuliza mwananchi ako wapi hapa? Ninasikia report, niliwaambia wanasiasa mnatuchezea sana. Saa hii watu Wanaumia, wawe ni supporters wa Uhuru, supporters wa Raila, wa supporters wa nani, supporters wa hawa wanasiasa wote wanaumia, biashara zao zimeathirika kwa ajili ya corona. Wacha ni wa address, labda nyinyi mnaishi maeneo fulani, hamukutangi watu, hamuongeangi na watu. Wale mnaongea ni wale wanakuchukua handouts kwenu. Akishachukua kala amechukua yeye anaenda anakudanganya hapo. Huku mashinani mambo ambayo inawajalisha watu. Kuna mtu kazi yake kwa ajili ya corona. Umeona Ngumba. Ngumba ni hapa ninahubiria, si mbali. Ngumba jana jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi kwa hoteli akasimamishwa juu hoteli zimefunga, amepatikana amekufa mwili kwa nyumba yake, 2 bedroom house Ngumba hapa. Ngumba ni huku tuko Kasarani tu, huku tuko ni majirani wetu hapa ng'ambo. Anapatikana amekufa kwa nyumba peke yake na mwili hata umeanza kuoza. Anapatikana na agent wa ile nyumba. Agent alikuwa amemletea bili ya maji, akaingizia pale kwa mlango, akarudi akakuta ile bili haijachukuliwa, akashuku maana huyu mtu hajaenda mahali, mlango haijafungwa na kufuli, ndiye akashuku, akapata harufu inatoka, meaning huyu mtu alikufa siku kadhaa zilizopita. And then huyu mtu kilichomuua wanasema inaweza kuwa ni heart attack. Ni kudhaniwa, maana uchunguzi unaendelea. Ninaongea kama wanasiasa mnasomanga news. Hiyo vitu ndio tunajali. Mtu huyu kazi yake ya hoteli iliisha, anapatikana amekufa. Alafu wewe uko huku na kule ukipiga kelele na kuongea sijui fulani wanaungana na fulani. Huyu upuzi mtatuachinisha. Tungoje election ifike. Saa hii Wakenya wameathirika, unaona kama huyo. Na sasa kuna wangapi ambao wanapigwa na mshtuko, wanakufa silently kule, maana wachungaji nao watu wametawanyishwa, watu wamekalishwa kando. Counseling, psychological counseling, spiritual counseling ya wachungaji haiko, haipatikani, watu ni kama wametenganishwa. So haujui silent, wale wanakufa kibaridi huku wanaumia kibaridi, na nyinyi mko huku mnaendelea na mishahara yenu na watu wanafinyika, mkipiga siasa zenu kama kawaida, ni kama hakuna chochote kilifanyika. Ni kwa sababu amuhusishi Mungu. Mungu ndiye mwenye watu. Wewe unajifanya wewe uko na wafuasi, wewe ulitoa wapi wafuasi? Wewe nani alikupatia wafuasi? Unafikiria eti kwa sababu ni kabila yako ni wewe wanafuata? Nani alikudanganya? Nitainuka mimi niungane na fulani, alafu hiyo karata ya 2022 tumepita. Wewe unaungana na fulani ni wewe. Hiyo ni lugha ya kishetani. Hapo mwanzo Mungu, na Mungu anajali watu. Mungu alitoa mwanaye wa pekee kuja kufa kwa ajili ya wanadamu, watu. Mungu anajali watu, hakutaka watu waangamie, hakutaka yeyote aangamie. Wewe unaongea siasa zako, wewe unaongea ubinafsi wako, wakati watu wanakufa, biashara zao zimekufa, kazi zao zimekufa, maisha yao inatatizika, watoto hata hawako shuleni. Haujali vile watoto wataanza. Wewe unajali vitu vya miaka ingine. Unaona, wakati Mungu hahusishwi kwa watu katika mambo ya taifa. Hapo mwanzo Mungu, mkabidhi Mungu kazi zako na mipango yako itathabitika. Hata hii mipango yako itathibitika. Mkabidhi Mungu, achilia kwa Mungu. Nafikiria nitaachia tu hapa, achilia kwa Mungu. Lakini ninawaambia ukweli wa mambo inayoendelea. Sisemi miungano ni sawa, si sawa. Kuwa na taifa likiungana, si a few, si wachache pale juu wakiungana, ni taifa likiungana. Taifa likiungana, Mkenya kona ile akiunganishwa na Mkenya kona ile, si wachache kabila hii tunafikiria watu watano fulani wa hapa akiungana na fulani, so kabila sasa imeunganika.
Si hiyo, si hiyo. Tunaongea umoja wa taifa, tuunganishwe hata kiungu, tuunganishwe na Mungu mwenyewe. Mungu atuunganishe, maana Mungu anafurahia wapendwa wanapokaa pamoja kwa umoja. Tunaongea hata katika miungano, hapo mwanzo wa miungano Mungu, si watu wachache kukaa mahali na kupiga hesabu, kumbe ni uongozi wanaotaka, alafu wanatuambia wanaunganisha nchi. Sisemi ya rais na nini, najua ninaweza eleweka na siasa vibaya. Wacha niwaambie, simaanisha handshake ni nzuri, ililete amani na ikalete utulivu. Hatuna shida na handshake, but inamaanisha hii miungano inafanyika kwa vitu ambavyo hata haviko sahihi, viko huko mbele. Kama ni uchaguzi huko huko mbele, hauko sahihi. Watu wamepigika kikorona, korona ililete giza, shule haziko, na nyinyi mko pale hata hamjali watoto wako shule, wamekaa nyumbani. And then angalia vile kutakuwa, hata wakifungua already tumepoteza muda gani, and then kutaendaje? Kuna wale walikuwa waingie, kuna mambo mengi, chain inatakiwa tu. Hiyo ndio vitu. Kuna watoto wetu tulikuwa tunawaandaa kwa mtihani, sasa hatujui kama watafanya mtihani, tuko hapo. And then wewe unatuambia sijui mnaungana nini, mnatuletea hapo mwanzo Mungu. Hiyo ndio nataka tu uhusisha Mungu, hata kuongoza, hata kama unaungana vibaya, hata kuongoza. Hapo mwanzo Mungu, mkabidhi Mungu kazi zako na mipango yako na mawazo yako yatathibitika. Hiyo ndiyo tunasema ukitaka kujenga tena na ufaulu, hapo mwanzo wa chochote unachofanya, Mungu, mkabidhi Mungu hapo mwanzo. Mungu, seek ye first the kingdom of God. Hapo mwanzo Mungu. Hata katika hiyo statement hapo mwanzo na mengine itaingia mahali pake. Mungu ndiye aliumba watu, Mungu ndiye aliumba vitu, Mungu ndiye mwenye vyote. Kwa hivyo tukimkabidhi atatuongoza katika mawazo yetu, ni mawazo yetu. Tunamkabidhi Mungu kazi, yeye anathibitisha, anastawisha mawazo. Meaning kuna vitu tunawazia matokeo itokee, Mungu atatuthibitisha, atatustawisha. He will establish us. Wacha tumalizie hapo. God bless you. Bwana wabariki sana. Tutamalizia hapo hatua ya tatu. Hatua ya leo usisahau ya pili. Mungu kwanza. Hapo mwanzo Mungu. Kila kitu unacho, kila hatua, kila mwelekeo unaoshika Mungu. Iwe ni nchi, taifa, na nimesema si wakati tu tunatishiwa na korona ndio tunaitana maombi. Nafikiria ni mwanzo mzuri pia rais kuitananga maombi, kuanzisha projects. Ukiwa unaanza kama kujenga Mombasa Highway ile tunasikia itawekwa hiyo launching, si wewe kuenda tu na bendera, unaitana maombi, tunaombea hiyo project, hata kama si ulimwengu mzima, at least itana wachungaji vile ulifanya wakati corona iliingia. Itana wachungaji, itana mabishop, kaa nao pale waombee hiyo project kabla uende kulaunch. Hapo mwanzo Mungu. Na kama kuna shida katika project hizi, Mungu ako na uwezo, ajua yeye ajuae yaliyo sirini, atatuonyesha, ataambia, hata anaweza ni hii project unaanza, kuna mtu ataiba pesa pale, kwa hivyo funga hapo kabla mwanzo, na tunafunga hapo mwanzo Mungu. Na si hiyo pekee, hata makanisa inaporudi, wachungaji wengi tulikuwa na vitu ambavyo unashangaa Mungu ako wapi. Unaweza hubiri ujumbe mzima eti Sunday na kudeliver watu na hata uonyeshi Mungu ambaye ana uwezo wa kudeliver, unaonyesha na wewe ni mimi nitakudeliver. Hiyo vitu yote ni mimi nitakudeliver. Hapo mwanzo Mungu. Nimesikia kuna kanisa imepeleka mchungaji kotini, washirika kadhaa wamepeleka mchungaji kotini. Sasa unashindwa, hii ni kanisa ya Mungu, Anyway, hapo mwanzo Mungu. Maana kuna vile Biblia inasema kabla tupelekane huko, kwani kanisa Kenya hii haina watu wa hekima walio wa kiroho wanaoweza kaa chini kama yule jaji wa mahakama. Kuna hata mahakama, hao watu wako mahakama wengine ni washirika wa makanisa. Usimpelekee kule mahakamani, muite kwa mahali kikao chenu kama wapendwa, na yeye ni mpendwa, badala umweke huko, muite katika kikao ako na ile hekima angetumia huko, awasaidie huko kikanisa. Ikishaenda kule sasa unashindwa nafasi ya Mungu ni ipi? Hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu. Haleluya. Tumalizie hapo. Tutaendelea hatua ya tatu, kujenga tena maisha yako. Tutaendelea hatua ya tatu, na hatua ya tatu ni ambayo nitakwambia ni ya muhimu tena, na then ni kama hatua 7 hivi ambazo nitakupeleka. Huenda Sunday tutachukua 2 ama 3 mara moja. So tu leo na wiki iliyopita tume mbili, moja maombi, itana call, ita na tukaona matokeo ya ile kuita. Ya pili ndiyo hii, mwanzo wa mambo yote, Mungu akiingia hata kukiwa giza, anasema kuwe nuru na inakuwa. Anasema maji itenge na inajitenga. Anasema mwezi utawale na unatawala, jua litawale na Mungu akiingia sasa anaweka vitu vinapanga, kunakuwa na, anakupangia vile utafaulu, anakufaulisha, anakufanya ufaulu ukimweka kwanza. Hapo mwanzo Mungu, mwanzo wa kila kitu, wacha Mungu awe kwanza, na si kumtamka. Siseme awe wa kwanza kwa sababu unamtajataja kwa ulimi na kinywa. Kuna mahali Bwana alisema hawa watu wananipenda kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali. Anajua wakati unamtajataja tu kwa kumtaja. Inatakiwa moyo wako, maisha yako na vyote unavyofanya ndivyo umemkabidhi. Yaani ako na nafasi ya kukuambia usiende njia hii na uende. Si kumtaja tu na akikwambia usiibe pesa za umma unaiba. Si kwamba tu usitende dhambi na unatenda. Si hiyo tunaongea. Kwamba anaongoza maisha yako, umejiachilia kwako. Hivyo ndivyo tunasema, si kwa kumtaja tu. Ninaonanga hata vitu zingine, tufungue kwa maombi, lakini ni utaratibu tu. Si kwamba Mungu anapewa kutawala. Mwishowe ule mkutano utatawaliwa tu na wanadamu. Mungu hayuko tena. Alitajwa tu pale kwa eti tunafungua kwa maombi, Mungu tuongoze mkutano, tufaulu, tuende na nini. And then yote inayofanyika uone Mungu mahali. Si hiyo tunaongea. Ni kwamba Mungu anapewa nafasi kwanza kwa maisha yako and then katika kazi zako. Hivyo ndivyo tunasema hapo mwanzo Mungu. Amen. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako ambalo ni uzima na taa ya miguu yetu. Umetuambia mwanzo wa kila kitu tukuhusishe na utafanikisha mipango, utafanikisha kila hatua zetu. Asante maana umetuambia hii kama taifa, kama kanisa na kama watu kibinafsi, kama familia, ya kwamba mambo yetu Mungu kwanza, na tutamuhusisha, si kwa kuomba tu alafu tunamsahau. Hata katika hatua tunazopiga tunamtegemea, na akitukanya tunaacha, akituambia tuendelee ndiyo tuendelee, vile Daudi mtumishi wako alivyofanya. Kila wakati angekushauri, angetafuta mashauri yako na anapata ushindi kwa ajili ulimshauri hivyo. Naomba kuanzia sasa, mwanzo mpya ambao kila mmoja anaanza wa maisha yake, naomba utakuwa wa kwanza katika njia zote. Naombea wote, wengine ni wagonjwa, wengine wako na taabu hapa na pale, zingine hata hawawezi tamka mbele ya watu, wengine kijamii wanasononeka, wengine hawana amani. Ninawaombea. Wengine wako na upungufu wa mapato na hata Hawajui chakula kitatoka wapi. Wewe ni Mungu, wewe ni baba yao. Naomba ukutane na kila hitaji la wote wanaoitana na wanakutumainia. Wape chakula, ukawe mfariji kwa waliofiwa, ukawatie nguvu wote, na mfalme ukawainue tena watu wako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini umetenda. Amen. Amen. Kanisa tuseme amen. Amen. God bless you. Bwana awabariki. Tutamalizia hapo. Unataka kuokoka, siwezi kosa kukupatia nafasi. Unataka kumpa Yesu maisha yako awe mwokozi wako. Ni ngumu sana kutembea na Mungu kama hamuna uhusiano. Wawili watatembeaje kama hawapatani? Kupatana na yeye ni kwa njia ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu nikuombee uokoke hapo ulipo. Kama uko kando na watu labda uwezi ni unaweza sema kimoyomoyo pia. Unajua tu, maana ni kwa moyo unaamini, kinywa unakiri. Hata kimoyomoyo unaweza kiri kwa kinywa. So kama uwezi kiri mbele ya watu, unaweza kuwa uko mahali, rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako jinsi nilivyo. Ninaomba Bwana uingie maishani mwangu, unisamehe dhambi zangu, unisafishe na uniokoe. Kuanzia leo najipeana kwako, utawale maisha yangu, nisaidie kukuishia jinsi unavyotaka. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Umeomba, umeokoka. Umeokoka. Tafuta kanisa karibu tu na wewe, najua unaweza kuwa mbali. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe ambao wanasema, wanakiri wokovu, wanasema wameokoka, wanashuhudia kuokoka na unaona wameokoka. Enda kwa mchungaji pale, mwambie uliokoka na unataka akusaidie, atakusaidia. Kama kawaida vile mi husema, kama una hakika ni mgani mzuri, ukinitafuta kwa simu, simu yangu iko kwa hapo kwa profile, utaona detail la Gospel Alive pia utaweza ona, ama ukipata yeyote hapo tutakusaidia kujua pastor mgani mzuri. Kama uko Nairobi, karibu Kasarani, Mwiki, ACK Road mwisho, barabara ya 13, ingia karibu na naibu wa chief, ofisi ya naibu wa chief, utatupata hapo kanisa zitakaporudi, maana hivi karibuni najua tutarudi, na ututembelee Jumapili kuanzia saa 2:30. Tuko na ibada kadhaa tofauti tofauti. Karibu sana kanisa zikifunguliwa. Bwana awabariki sana na kuombea ufaulu katika kujenga tena. Amen. Bye.